Ambaye amenunua kitabu ni peji ya 142. Peji ya 142, hapo ndipo tunachukua somo letu la siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Sijasikia upande wa haleluya. Upande wa haleluya. Walioko hapa katikati, haleluya. Mbarikiwe sana. Tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24 inasema, akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Amina. Amena. Hapa kuna historia ndefu, lakini nitajaribu kulifinya. Hili andiko ambalo tumelisoma hapa ni maneno ya Mama Mshunami. Sema Mama Mshunami. Huyu mama alikuwa mtasa kwa muda, alikuwa hana mtoto, lakini mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anapita pale kila wakati, akawa anamkarimu sana, anamtengenezea chakula, anamlaza ndani ya nyumba yake, na akaona safari zake ni nyingi sana, akaamua mpaka kumjengea nyumba ya kwamba akifika hapa huyu mtumishi wa Mungu atakuwa tu anafika na anaingia ndani ya nyumba yake, anapumzika, na akimaliza shughuli zake anaendelea na safari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ukarimu huo ukamgusa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alipoangalia akasema, mbona huyu mama ni mkarimu sana, lakini wakati ninapita hapa sijawahi kuona mtoto wala kusikia kelele za watoto ndani ya hii nyumba. Haleluya. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie uwe mkarimu. Haleluya. Huyu mama baada ya kuwa mkarimu, ule ukarimu wake ukatengeneza kitu. Yule mtumishi wa Mungu Elisha akaguswa na ukarimu wa yule mama. Akamwambia yule mama ya kwamba mwakani wakati kama huu na majira kama haya nikipita hapa nitakukuta umekumbatia mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Heri ya kutoa inashinda heri, na mkono unaonyooka ndio unaobarikiwa. Kama haujajua kutoa, haujajua kubarikiwa. Ukitaka kupata baraka, jifunze kutoa. Huyu mama ukarimu ulisababisha utasa uondolewe kwake. Haleluya. Kuna mambo mengi katika maisha yako hayaendi kwa sababu wewe ni mgumu wa moyo. Haleluya. Haleluya. Si mnakumbuka hata historia la Sara, mke wa Abrahamu, mkongwe na mtasa. Lakini ukarimu tu, kupokea wageni, akawatengenezea chakula. Wale wageni waliposikia ile nyama choma inanona, iko na ladha nzuri, wakaropoka. Tutakapopita tena utakuwa na mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kufungua mkono kunavuta heri. Fungua mkono wako kama umeukunja ili upokee baraka za Mungu. Haleluya. Mungu hatumiki na sifuri, anatumika na moja. Haleluya. Anasema kwenye Amosi ya kwamba mnijaribu kwa njia hii ili muone ikiwa sitawafungulia madirisha ya mbinguni au la. Haleluya. Ukitaka kuona baraka za Mungu, fungua mkono. Basi huyo mama Shunami akazaa mtoto. Yule mtoto ya maskini Isaya, yule mtoto akafa. Baada yule mtoto kufa, ni kazi ya shetani. Haleluya. Haleluya. Kila ulichonacho shetani anakiwinda. Usifikiri unaamuka unatembea ni kwa ujanja wako, ni Mungu anakupigania. Mungu akifungua macho uone unavyowindwa wewe, utaomba kama Elia kwamba unichukue nzima nzima niende mbinguni.
Haleluya. Lakini Mungu anakupigania tena, hakufunulii na anakushindia tu. Wewe ni muheri sana. Haleluya. Haleluya. Yule mtoto akafa. Baada ya yule mtoto kufa, yule mama Mshunemi hakumwambia hata mume wake ya kwamba mtoto amekufa. Alijua nikimwambia mume wangu atapaniki. Na ninachokihitaji hapa, nahitaji huyu mtoto asife. Akili zake zikasema hivi, huyu mtumishi wa Mungu aliniambia nitazaa mtoto, sikumuomba mtoto wala sikuripoti kwamba nahitaji mtoto. Yule mama alikuwa amesharizika na ugumba na utasa wake. Sasa kwa nini Mungu anipe mtoto ambaye hataishi? Kwa hiyo mimi hapa sitafanya paniki yoyote. Akachukua yule mtoto yule, si mwenye hii nyumba ambayo nimemjengea, si ndio amenitabiria mtoto? Basi huyo maiti nitampeleka nimweke kwenye kitanda chake, kile ambacho analalaga. Haleluya. Unafikiri ni imani la aina gani hilo? Haleluya. Mama hajalia, hajamwambia mtu yeyote. Mume wake hana taarifa, lakini mtoto amekufa. Yawezekana kama angekuwa wewe mtoto anapatwa na ndege ndege tu Mtaa wote ulishafahamu. Dada. Lakini huyu mama hajapiga kelele, anajua imani lake inamwambia kwamba lazima yule mtumishi wa Mungu nitamwambia hiki alichokifanya, je, ni sahihi? Hii ni zawadi halali ambayo alinipatia, na kwa nini huyu mtoto afe? Haleluya. Ndipo wakaja, ndo haya maandiko ambayo tumeyasoma, narudia kuyasoma. Wafalme wa Pili sura ya 4:24 inasema sana. Yawezekana wewe ni mshirika ndani ya kanisa, haujaja kusali, unakuja kutengeneza vituko ndani ya kanisa. Mchungaji anaangalia, anaona kama vile hata shauku ya kufanya kazi inapotea, unampunguzia mwendo. Usimpunguzie mchungaji wako mwendo. Haleluya. Mshirika, usipunguze mwendo wa mshirika mwenzako. Mwenzako anakuja kanisani kusali, afu anasikia taarifa zake mitaani, ambaye anamuongelea ni mtu wa kanisani. Hautamuhimiza, unampunguzia mwendo. Kwa hiyo somo letu la jioni ya leo, usinipunguzie mwendo. Haleluya. Inawezekana pia hata wachungaji tunaweza tukapunguzia washirika wetu mwendo. Mwambie mchungaji wako usinipunguzie. Haleluya. Yesu ametuita, ametengeneza kasi ya huduma ndani yetu. Na hiyo kasi haitakiwi iongezeke, haitakiwi ipunguke. Inatakiwa iende mwendo ule ule, kasi ile ile, spidi ile ile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asisimame mtu akakupunguzia mwendo katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mume wako asikupunguzie mwendo, watoto wako wasikupunguzie mwendo, mchungaji asikupunguzie mwendo, washirika wasikupunguzie mwendo, majirani wasikupunguzie mwendo, wazazi wako wasikupunguzie mwendo, ndugu jamaa na marafiki wasikupunguzie mwendo. Tuko na kasi ile ile ndani ya Yesu, hatutorudi nyuma. Kurudi nyuma mwiko, tutasonga mbele kwa mbele na Yesu mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amena. Usinipunguzie. Hakuna haja ya kupunguziana mwendo hapa. Nimekuwa na kasi nzuri ya kudumu. Mtu mmoja tu kwa chuki yake ya kichawi anakuweka magonjwa katika mwili, hamu ya kwenda kanisani tena hauwezi, unakuwa ni mtu wa kuumwa. Asikupunguzie mwendo. Wachawi wasikupunguzie mwendo, wanafiki wasikupunguzie mwendo, washirikina wasikupunguzie mwendo, waganga wa jadi wasikupunguzie mwendo. Uko na Mungu mzima, nenda na kasi ile ile, wala usiogope. Mungu wako anaona, lazima atende muujiza. Usipunguze mwendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maneno yasikupunguzie mwendo, masengenyo yasikupunguzie mwendo, uchawi na uganga usikupunguzie mwendo, wala hakuna uchawi kwa ajili ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipoanza kusikia kichwa ambacho hakionekani kwenye vipimo vya hospitali, hata raha ya kula huna, wamekupunguzia mwendo. Kama ulikuwa na juhudi ya kwenda shambani, huwezi kwenda tena, wamekupunguzia mwendo. Kama ulikuwa unashinda sokoni, hautaenda tena, si mwili unauma.
Wamekupunguzia nini? Mwendo. Lakini jioni ya leo tunamtangaza Yesu aliye hai, ambaye hataruhusu mwendo wako upunguzwe. Yesu hataruhusu mwendo wako upunguzwe na mtu yeyote. Lazima Yesu atende muujiza ndani yako. Lazima Yesu afanye miujiza ndani yako. Lazima Yesu aangushe ngome za adui. Lazima Yesu akupiganie. Lazima Yesu akutetee. Yuko Mungu mzima. Watu wasikupunguzie mwendo. Niko mbele zako. Nimepigwa na mambo mengi kiroho na kimwili, imesababisha mwendo wangu kupunguka. Naomba mtu asinipunguzie mwendo. Kila ambaye amesimama kunipunguzia mwendo akome katika jina la Yesu. Kila mkono ambayo umegusa maisha yangu ukauke na kukatika katika jina la Yesu. Kila nuksa, balaa na mikosi ambayo inashikilia maisha yako ikadondoke na kukuacha huru katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nifanye chombo kipya sasa. Ongeza shauku na nia ndani yangu, nikutumikie bila masito. Ongeza kasi ya huduma ndani yangu. Niko tayari kupokea kutoka kwako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Karibuni watumishi, tuombe. Nyosha mkono wako hivyo hivyo. Nyosha mkono wako hivyo hivyo. Haijalishi wewe ni mgonjwa, haijalishi wewe una aina yoyote ile ya tatizo ambayo inakusumbua katika maisha yako. Lazima jioni ya leo haya mambo yote yaachie, yasikupunguzie mwendo. Lazima ufanye biashara. Kama ulikuwa unaenda sokoni na kwa sasa huendi kwa ajili ya magonjwa, na kuambia kesho utaanza kwenda sokoni katika jina la Yesu. Kama unafanya biashara faida hazionekani, kuanzia leo faida ionekane. Kuna sauti ya mvua.
Tele.
Mvua inyeshe katika biashara yako, mvua inyeshe katika familia yako, mvua inyeshe katika uzao wa tumbo lako, mvua inyeshe katika afya ya maisha yako, mvua inyeshe katika kila unachokifanya. Bwana akubariki sana. Wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Sema mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Nimeitwa kwa jina la Bwana.
Kwa jina la Bwana.
Siogopi shetani tena.
Siogopi Bye bye shetani.
Shetani bye bye. Shetani bye bye.
Bye bye shetani.
Shetani bye bye.
Bye bye shetani.
Usiniguse tena.
Niguse tena.
Ninakuacha shetani.
Ninakuacha shetani.
Na kupinga shetani kwa jina la Yesu Kristo. Mimi si wako tena. Nimekubali kwenda na Yesu. E Bwana Yesu akutumie sasa.
Nimekubali kwenda na Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Tuombe watumishi wa Mungu. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu, wewe ni Mungu mzima, Mungu wa kuitwa na kuitika, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tunakushukuru Mtakatifu, uliyejaa neema, uliyejaa baraka, uliyejaa nguvu na mamlaka zote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tazama wana wako wa kike na wa kiume wako mbele zako mahali hapa. Tunaomba wasipunguziwe mwendo kwa aina yoyote ile, kwa nguvu yoyote ile, iwe ya mizimu, iwe ya mababu, iwe ya kuzimu, iwe ya wachawi, iwe ya walozi.
Alamasa likapa, tunatangaza leo, tunaondoa hiyo viachie, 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 viachie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Toka, toka, kimbia, hama katika jina la Yesu. Tunakung'oa shetani, tunakuharibu shetani, tunakuapiza shetani, tunakukimbiza shetani. Toka katika mwili huu, achia maisha huyu mtu, achia kila unachokisikilia katika maisha yake. Awe huru, awe huru mtumishi wa Mungu, watu wa Mungu wawe huru katika jina la Yesu. Tunang'oa matatizo yote, tunalaani balaa, tunalaani nuksa, tunalaani mikosi, tunavunja mipango ya shetani ibilisi katika jina la Yesu. Shetani achia, shetani ondoka, shetani ondoka, shetani ama, shetani ama, kimbia, ogopa jina la Yesu, toka, achia maisha haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Shetani toka, mapepo toka, mikosi toka, mikosi toka, pokea, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takasika, okoka, funguka, Katika jina la Yesu.
Hey! Achia.
Magonjwa yatoke.
Kwa jina la Yesu.
Mikosi itoke.
Kwa jina la Yesu.
Balaa itoke.
Kwa jina la Yesu.
Nuksa itoke.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Pokea muujiza.
Kwa jina la Yesu.
Pokea ulinzi.
Kwa jina la Yesu.
Pokea ukingo.
Kwa jina la Yesu.
Pokea amani.
Kwa jina la Yesu.
Pokea baraka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kwa jina la Kwa jina la
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Funguka.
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 Takasika.
Funguka.
Takasika.
Kwa jina la Yesu.
Takasika.
Kwa jina la Yesu.
Takasika.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo achia.
Jina la Yesu.
Mapepo achia.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo achia.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa achia.
Kwa jina la Yesu.
Wachawi achia.
Kwa jina la Yesu.
Wachawi achia.
Kwa jina la Yesu.
Wachawi achia.
Kwa jina la Yesu.
Walozi achia.
Kwa jina la Yesu.
Wafumu achia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mapepo toka.
Uwe huru.
Mapepo toka.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo toka.
Kwa jina la Yesu.
Mikosi toka.
Kwa jina la Yesu.
Balaa toka. Nuksa toka.